Umefanya wajibu ambao kiongozi anatakiwa afanye kwa wananchi wake. Umekuwa mwenyekiti wa kwanza kukataa vitu vya ovyo kuja kwenye miradi ya serikali. Na Mheshimiwa DC huyu mwandikie barua ya kutambua mchango wake na umpe hongera huyu mwenyekiti. Na tukipata wenye viti kama hawa, miradi ya serikali itaenda vizuri. Tumezoea sasa hivi kila likitokea tatizo halmashauri inabeba mzigo. Mstahiki meya upo, mzabuni aliyefanya marekebisho yote yale yaliyomo, kama mjamlipa pesa zake asilipwe pesa hizo, pesa ndo atumie kufanya marekebisho, kwa sababu hakuwa kipofu wala kuomba kazi ya kuja kujifunzia kwenye majengo. Haiwezekani Mheshimiwa Rais anahangaika anatuletea pesa, alafu muuni mmoja tu anakuja hapa anakuja kujifunzia kwenye majengo haya. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mimi naitwa Josephine Joseph Chawala, ni mjumbe wa mtaa. Tumeshukuru kwa mradi uliotuletea rais wetu kutuona na kutuona sisi wa huku Songea. Kwa kweli tunamshukuru sana rais wetu na serikali yetu. Tunashukuru kwanza, tulikuwa tunapata shida sana na mpaka saa hizi bado, kwa sababu haijafunguliwa bado tunapata shida. Huwa tunaondoka hapa usiku tunakodi pikipiki, wenzetu wanaumia njiani, watu wanajifungulia njiani, watu wengine wanafia njiani. Kwa hiyo leo rais ametuona sisi, kwa kweli tunamshukuru na serikali pia. Sisi ombi letu kwamba tunaomba, kwa sababu tuna shida sana, tunaomba hospitali ingeweza kufunguliwa mapema, japo tupate unafuu wa kwenda kutembea usiku unapozidi wenzetu wanapozidiwa na homa au sisi tunapozidiwa na homa huwa tunajisikia vibaya. Kwa hiyo tulikuwa tunaombi hilo na tuliandaa kama sisi kina mama hasa wa Sanangula, tuliandaa utakapofunguliwa mradi sisi kina mama tutakuwa kipaumbele na kumshukuru rais wetu pamoja na serikali yake.
Kwa jina naitwa Veronica Ngingo, mimi ni mkazi wa mtaa wa Sanangula. Kwa kweli namshukuru Mama Samia, kwa kweli tunamshukuru sana kwa kutuletea hapa hospitali ya wilaya, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana kwenda Mji Mwema, kwenda mkoani na kwenda shule ya Tanga. Pia tunamuomba tena, tunamuomba kwa dhati na kwa mikono miwili aweze kutuendesha.
Kwa jina naitwa Fatuma Komba, mkazi wa Sanangula. Kwa jina naitwa Fatuma Komba, mkazi wa Sanangula. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea hospitali kubwa. Tulikuwa napata shida sana kutoka hapa mpaka Mji Mwema au mkoani. Yaani tunamshukuru sana, au shule ya Tanga. Hasa kwa nyakati za usiku tulikuwa napata shida sana. Tunamshukuru. Tunatarajia mwaka huu hiyo